Mziki waliokuwa wameucheza hapo. Honey! Honey! Ukija kutafasiri what is the meaning of honey? Hapa hili ni tatizo.
Mara kabakwa msichana akatiwa mimba. Mtaa wa pili mama kapewa talaka, kisa kuulizia iko wapi pesa ya ufuta. Hivi jamani, ndo huku tunakofika?
Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zimekuwa zikitumiwa na wadau mbalimbali ulimwenguni kote kama mbinu za kutoa wito kwa jamii ili kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike. Katika wilaya ya Kilwa, kampeni hii kupitia shirika letu la TCRS imefanyika kwa kufikia vijiji 10 katika kata 5. Vijiji hivyo ni Mtandango, Miteja, Matandu, Mtukwao, Mtoni, Tilawando na Ipuli, Mingumbi na Mbondo na Mayuni. Elimu iliyotolewa na wawezeshaji kutoka TCRS kwa kushirikiana na walimu wa shule mbalimbali, jumla ya watu wazima ni 1225 ndio walioafikiwa. Kati ya hao wanaume wako 463 na wanawake wako 762. Jopo la wawezeshaji waliendelea na kampeni hizi na kufika katika shule 6 ndani ya vijiji hivyo 10 na kufikia wanafunzi wapatao 1500. Walifikiwa wasichana 875 na wavulana 625. Shughuli zilizofanyika. TCRS kwa kushirikiana na wadau wengine wamefanikiwa kuwajengea uwezo jamii katika kujua haki za kibinadamu, haki za watoto, nini ukatili wa kijinsia, viashiria ukatili wa kijinsia, wapi zipelekwe taarifa za vitendo vya ukatili vinapotokea, kutoa elimu ya mila na desturi kandamizi zilizopo katika jamii, madhara ya ukatili wa kijinsia, aina za ukatili wa kijinsia, tofauti kati ya jinsi na jinsia. Mchango uliotolewa na TCRS katika kampeni kuelekea kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia upo katika jamii na unafanywa na watu ambao wanafahamika kama vile wajomba, walezi, wazazi, wapenzi na wanandoa. TCRS kwa kushirikiana na serikali, hasa za vijiji na kata, kupata ofisi ambazo wasaidizi wa sheria watafanya kazi ili jamii iweze kupata huduma karibu kabisa ya msaada wa kisheria, pia kupata elimu endelevu ya masuala yote yanayohusu ukatili na mambo yanayofanana na hayo. Mafanikio: kuongezeka kwa uelewa wa viashiria vya ukatili wa kijinsia, kuongezeka uelewa kwa jamii juu ya athari za ukatili wa kijinsia. Watu wengi wanajitokeza kukemea, kuongea na kutetea kwa uwazi juu ya ukatili wa kijinsia unaofanyika katika jamii. Ongezeko la utoaji wa taarifa na matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Uwepo wa usaidizi wa kisheria umepelekea umerudi kwenye wilaya yetu pendwa kabisa. Mimi binafsi nilifurahi sana kwa sababu kwanza ninajua uwezo wako, lakini pia namna unavyojituma kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo na jamii ninaamini walifurahi kusikia kwamba unarudi tena. Maanake tulikuwa kama tumepoteana kwa siku chache ambazo ulituacha. Sasa kwenye mambo mawili ambayo natamani uyapokee, jambo la kwanza, ninaamini una uwezo wa kuamrisha vijiji na kata Kuwa na kamati maalum kabisa ya kuhakikisha ukatili wa kijinsia unatokomea kabisa, kama zilivyokuwa kamati nyingine mbalimbali, sio misitu, maliasili, ardhi na nyingine. Kamati hii iruhusu au uisemee kama kiongozi wetu, kamati hizi ziwepo huko kijijini na ngazi za kata kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unatokomea kabisa.
Watu hawataki kutoa taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu wanaogopa kuharibu mahusiano. Lakini niwaambie, mtoto anayefanyiwa ukatili anapata matatizo makubwa ya kimwili na kiakili ambayo hayaendani na thamani ya wewe kulinda huo unaouita undugu au ujamaa, kwa sababu mtu ambaye yeye ni ndugu hawezi kukuharibia mtoto. Mtu ambaye ni ndugu atahakikisha wewe na watoto wako mko salama. Huyu aliyebaka mtoto wako, yeye alikataa undugu kwanza. Wewe unayemlinda unajizidishia matatizo, kwa sababu hatoishia kwa mwanao, ataenda na kwa mtoto mwingine na mwingine na mwingine. Tunaelewana? Lakini kingine, Sheikh, unaitwa kwenda kuozesha, huulizi anayeolewa ana umri gani, mwenye kuoa ana sifa gani. Mtu anaoa anakaa kijiweni, mke ni jukumu, yuko kijiweni, hana kazi, hana mbele, hana nyuma, ana zile nguvu tu Mwenyezi Mungu alizomjalia basi. Lakini mambo mengine hatuulizi. Huyu mtu anayeoa alishawahi kuoa? Ndoa yake ya mwanzo ikoje? Unakuta ndoa ya mwanzo ndo ile kaoa binti, kamzalisha watoto, kamtelekeza kwao, hatunzi mtoto, hatunzi mke, hatunzi chochote. Leo unainuka Sheikh, unaenda kumpa mke wa pili. Hii dhima wazee wangu mnaiona? Mnaiona hii dhima? Huyu mtu anakuwa ni mchafuzi tu. Ndoa ina adabu zake, na ndoa ni ibada. Hakuna ibada ya mchezo, hakuna ibada ya kumkufuru Mungu. Sasa sisi unamuozesha mtu aliyeoa, ametelekeza mke na watoto, ameoa mara ya pili, katelekeza tena mke na watoto, na huyu bwana kazi yake wanafunzi, yeye anachukua hao wadogo wadogo tu. Anakuja tena Sheikh, tunakaa tunamuozesha. Mi naomba tusome maandiko yanatuambia nini. Wakati mwingine tunaweza tukatafsiri kitu kikatuingiza kwenye matatizo. Mwenyezi Mungu hakubali uonevu, na ndio maana tunasisitizwa kumtendea mwenzio mema yale ambayo wewe nafsi yako inataka itendewe. Wewe muozeshaji, binti yako utapenda aolewe na mtu ambaye anatelekeza, hatunzi, hana adabu, wala hana hofu ya Mwenyezi Mungu, utakubali? Wazazi wenzangu, tunaelewana? Tunaelewana eh? Huku kwetu kuna kinyantindili eti? Wazazi wenzangu, huku Kilwa kipo au ni kitu kigeni? Huku kuna msondo eh? Haya, ule msondo tunachukua watoto wadogo tunawapeleka kwenye msondo. Mtoto wa miaka 10 unampa ujumbe wa mtoto wa binti wa miaka 30. Akitoka kwenye msondo tunataka aje afanye nini? Na huyu ni mwanafunzi. Yale mafunzo tunaenda kuwafundisha kule, tunataka akirudi afanye nini? Kwa sababu hata askari anapotoka jeshini akirudi huku kuna majukumu anapewa, si ndio eh? Wale askari polisi wakitoka CCP, chuo cha mafunzo ya upolisi, wakija wanapewa majukumu. Wewe utalinda benki, utakaa barabarani, wewe utaangalia si maeneo ya masoko, utaangalia usalama hapa. Hawa tunaoenda kuwacheza msondo darasa la pili la tatu, Tunayowapa kule. Wakirudi huku tunataka wafanye nini? Kuna mtu anaweza akanijibu? Wazazi, kuna mtu anaweza akanijibu? Hakuna jibu? Au nimewakera? Lipo. Nani anajibu? Sana mzee wangu, najua wewe ni wa hapa hapa na Mayuni, si ndivyo eh? Sio hapa, lakini una Wakilwa. Sawa sawa, asante sana. Sasa wanafunzi mpo? Msondo uendelee? Mbona msemi? Usiendelee? Kwa nini? Kwa nini? Nani anasema kwa nini?
Kwa nini msondo usiendelee?
Yeyote anachangia, wa kike au wa kiume, wanafunzi.
Usiendelee kwa sababu hautuhusu na hautufunzi kitu chochote chenye maana.
Tuhusu kwa sababu watoto wa kike tunafunzwa usharati.
Msondo uendelee, lakini kwa mtoto kuanzia miaka 22 na kuendelea.
Mimi naitwa Zaituni Omari Kimbokota, nikiwa na Mayuni Kipawa. Msondo uendelee. Msondo wala sio wanafundisha usharati. Msondo ni kawaida, kama mtu anaingia shuleni, mwingine anakuwa na akili, mwingine sio kwa na akili, kwa sababu msondo wanaelimisha, wanawaambiwa ukienda nini wakati ikiwa ingia muda wake wa kuolewa, wanafundisha uwe adabu na mumeo, usifanye usharati. Wanawafundisha mambo ya kawaida, lakini kusema unaleta usharati, hayo ni si kweli.
Asante mliotoa majibu. Mimi nina swali. Kama kweli msondo haubadili mtazamo wa watoto wetu, mbona wengi wakitoka pale wakirudi kwenye jamii wanakuwa viumbe vya tofauti kitabia, tena kwa upande usiofaa?
Majina naitwa Omari Ali Kipengele almaarufu Mkia. Mimi ninachokigusia si msondo tu, bali hata maadili ya sayansi na teknolojia inatuharibu na inatupelekea katika mazingira ya unyanyasaji wa kijinsia. Leo tunakuja kuangalia vyombo vya habari, tunakuja kuangalia tathnia ya muziki. Juzi kati waziri husika tuliwahi kusikia namna gani anavyoonya tamthilia ya michezo ikiwemo Zuchu, wimbo wa Zuchu. Nao huu uko wapi na unafundisha nini kwenye jamii? Hapa leo huyu mwana aliandaa hili tamasha, umepigwa mziki hapo, lakini mziki ukihusiana na mapenzi, je, uko kwenye msondo? Jibu unaweza kukuta kwamba hali hiyo maana yake ni ukatili wa nini? Wa kijinsia. Ina maana wanamuziki wanakaa wanatunga nyimbo za kuhamasisha zinaa na si kuhamasisha maadili ya namna gani watu waishi katika maadili mazuri ya Kitanzania. Sisi tuna maadili ya Kitanzania na sisi tuna maadili ya jamii na tamaduni kulingana na koo na tamaduni za kabila husika. Kabila la Wamatumbi wanasema wao ni msondo. Msondo ni tamaduni walizojiwekea akina mama kufunzana maadili ya kiulimwengu. Na sisi wanamume tuna unyago, tunaenda kukaa ndagalani zaidi ya mwezi mmoja, anapelekwa huko, anataga mpaka anatamia. Unafundishwa mtoto wa Kimatumbi maadili namna gani uishi na ulimwengu, na si kwa maana ukafanye zinaa. Sisi pale tunakatazwa zinaa, sisi pale tunakatazwa wizi, sisi pale tunaambiwa namna gani ya kuishi na ulimwengu. Ndio vitu tunavyosoma. Sasa tunaiomba serikali yetu tutizame sana maadili na mwenendo wa wasanii wetu ambao unapelekea umomonyokaji wa maadili katika jamii yetu ya Kitanzania, hasa watoto wadogo. Watoto wadogo hasa akina mama ni wepesi wa kukariri na kusoma alama za nyakati kwa wakati uliokuwepo. Hivi leo hawa watoto wa kike hawa mziki waliokuwa wameucheza hapo,
Ani hani,
Ili amepewa zigo.
unaenda wapi?
Anasema tuangalie na umri wa kufundisha. Hata mimi ukiniuliza nitakwambia msondo usife, lakini tuchukue wale wakubwa wafundishwe maandalizi. Kama wanaenda kuolewa, basi wale ujumbe kwa wale wanaotaka kuolewa wasipewe wale watoto wadogo. Hao watoto wadogo tuwafundishe adabu na utii na usafi, si ndio? Bi Zainab upo? Haya haya, jamani, tuendelee kwa sababu najua katika mila na desturi nyingi tumerithi masuala ya msondo waliokuwa wanafundishwa mabinti wa miaka hiyo ya nyuma, sio sasa hivi. Zama zimebadilika. Sasa hivi tunataka hawa wasome taarifa wapate zinazohusu ustawi wao na makuzi yao.
Tunayo ofisi ya usaidizi wa kisheria ambayo iko hapo nyuma. Kazi yetu ni kutoa huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, na tunapambana sana na hao watu. Lakini kitu ambacho tumekizoea ni kwamba mitaani huko mambo ya ukatili wa kijinsia yanafanyika, lakini taarifa hatutuletei. Ili kuweza kufanikiwa kupinga ukatili wa kijinsia ni kutoa taarifa pindi unapoona kuna viashiria vya ukatili wa kijinsia kwenye vyombo husika. Tena usianze mbali sana, ukija tu kwenye ofisi yetu ya usaidizi wa kisheria hapo utapata msaada mkubwa sana.
Tutashughulika na hao wanaotufanyia mambo yasiyo, si ndio eh? Msiogope wala yani msikubali kunyanyaswa na mtu yoyote. Njooni na sisi tutashughulika nao hao wanaofanya hayo mambo, sawa eh? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo tuseme wazi kwamba tunashukuru sana kwa haya mafunzo kwa sababu yametuletea mambo mengi, mwanga mkubwa wa kuweza kuona wapi tunataka tuelekee, na watoto pia naamini wanaelewa kwamba nini kinafanyika, na kwenye haya watajitahidi sana kujilinda na kutuweza kutufikishia.
Pongezi sana, narudia tena, natoa pongezi za dhati hasa kwa watayarishaji ndugu zetu wa TCRS, Comrade Karisti na timu yako, hongera sana. Tupigie makofi Karisti, makofi ya nguvu sana. Mimi tangu nimekuja Kilwa, asante sana wanangu, tangu nimekuja Kilwa mwaka 2016 nimeshirikiana kwa karibu sana na taasisi ya TCRS wakifanya kazi njema sana. Mwenyezi Mungu awabarikini, awape afya njema, awaondolee na maovu, awapunguzie mashetani wabaya. Mufanye kazi yenu, mfikie malengo yenu, na Kilwa tunahitaji sana. Lakini tuwe pongezi zingine kwa siku ya leo. Tuna wageni tunaona wamevaa hizi t-shirt za orange, si ndio jamani? Na hasa kiongozi hapa ametoa mjadala mzito sana, na mjadala huu Mheshimiwa Diwani umenisaidia kupunguza hotuba yangu. Yaani mjadala huu umekuwa shirikishi na kila mtu ameweza kufunguka, ameongea yale ambayo yanamsibu, na hata mama mmoja amekuwa mfano mzuri, amewaeleza ndugu zetu kutoka NCA, anasema msije leo mwezi wa 11 alafu mkaondoka mkatokea tena mwakani 2024 mwezi wa 11. Naona message sent and delivered, na ndugu zangu wameniambia tutakaa pamoja. Nimepokea risala kutoka TCRS, wameelezea mambo mengi, na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ukatili huu uko ndani ya jamii yetu na familia zetu. Kila siku inayokwenda kwa Mungu kuna matendo ya ajabu yanayotendeka kwa watoto wetu, kwa wanawake, wakati mwingine hata vikongwe wanatendewa matendo ya ukatili sana. Sasa mimi ningeomba kusema mambo yafuatayo. Tuna maigizo yameonyesha waganga wa kienyeji na namna mambo yanafanyika.
Lakini kuna viongozi wa dini wameongea, msanii mwimbaji ameongea sana na ameimba vizuri. Amesema jamii imefumba macho kwenye ukatili wa kijinsia. Ndugu wananchi, msanii amesema jamii imefumba macho kwenye ukatili wa kijinsia. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tumefumba macho kwenye ukatili wa kijinsia. Lakini mtendaji wa kata ya zamani wa Kibata ameeleza mambo mazito watoto wanaofanyiwa, lakini sisi tumenyamaza kimya. Sasa serikali haiwezi kunyamaza kimya. Nina mambo manne. Baada ya manne nitatoa maelekezo matatu kwa wasaidizi wangu na hotuba yangu itakwisha. Mengi yamesemwa, sasa tumefika wakati wa utekelezaji. Tunaweza kusema mpaka asubuhi, lakini Mheshimiwa Diwani, tusipotekeleza tunayosema, itakuwa kila siku tunakutana, tunazungumza, tunakunywa juisi, tunakula biskuti, tunapiga mpunga, baadaye tunaondoka. Sasa naomba tusikilizane sana katika ya mambo yafuatayo. La kwanza, nimenong'ona na wanasheria hapa. Wanasheria wanasema tangu wamekuja kwenye eneo letu la Kilwa, kesi nyingi ambazo wamekutana nazo ni zile ambazo kina mama wanalalamika kuachiwa watoto na hakuna fedha ya matumizi. Kesi nyingi ambazo wamekutana nazo hapa, mimba ziko nyingi sana kwenye kata na Mayuni. Yanaelekea na Mayuni ndio kuna vijogoo ambazo mambo yao mazuri, kila kiona koo imesimama. Kweli si kweli? Tena makoo yenyewe ni wadogo, watoto wa shule za msingi na sekondari. OCD, kitu tunachojua hakuna jinai na ukomo. Kweli si kweli? OCD, hebu shughulikia, fuatilia hizi kesi. Kama kweli mimba sita na wanafunzi waliutiwa mimba na watia mimba wako wanaendelea kupiga mitaani, na kuamini sana kamanda wangu wa polisi wa wilaya ya Kilwa. Kwanza mpigeni makofi kamanda wangu huyu. Analo dawati zuri la jinsia. Shughulika na watu OCD kabisa, shughulika OCD. Kama kuna kidume chochote ambacho kimeshughulika kwa nafasi yoyote, awe mkuu wa shule, awe mkuu wa nyumba, awe mkuu wa tembo, awe mkuu wa nani, kama kati ya mimba mwanafunzi miaka 30 na muhusu, hatuwezi kuachia kila mtu achezea wanafunzi wetu. Tunajenga shule kwa ajili ya watoto waelimike. Wewe unakuja jifanya kidume, bodaboda, mfanyabiashara, baba, mama, yoyote. Na kama kuna watu wameficha hizo mimba, tutafunga baba, mama, mtia mimba na mtoto mwenyewe, wote wachukuliwe. Maelekezo yangu katika wilaya yetu ya Kilwa, natarajia tutengeneze kamati 90. Hawa watu wa TCRS na SA hawawezi wakakaa Kilwa milele. Wanakuja wanatufundisha, wanatuachia mipango na mikakati. Kamati hizi zinasimamia utekelezaji ya yale ambayo wamefundishwa. Huwezi kuambia hawa wakae hapa Kilwa, kama mama alivyosema, mmekuja mnaondoka, alafu hamtaonekana tena. Tutabaki sisi wenyewe, tutatekeleza yale ambayo tumefundishwa, na hizi kamati tutazipa nguvu za kisheria kwa kutengeneza sheria ndogo ndogo katika vijiji vyetu.
Tuungane na harakati za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. DJ. Che.
Timize na ndoto. Ukatili changamoto, jamii nayo imefumba macho. Nani amshike mkono atimize na ndoto? Ukatili changamoto, jamii nayo imefumba macho. Wajibu wako tu ewe mwanajamii, kupaza sauti, kukemea tu ukatili. Ukatili wa kijinsia hamoni kama ni hatari? Hebu tafakari, chukua hatua hii. Mara kabakwa msichana akatiwa mimba, mtaa wa pili mama kapewa talaka, kisa kuulizia iko wapi pesa ya ufuta. Hivi jamani, ndo huku tunako.